2025 tutakuwa wasiri. Yaani mambo yetu hawatayajua, ila watakuwa wanaona vitu vinafanyaje, vinatokea. Anayeamini aseme. Hatutawaambia mambo yetu, ila wataona yanafanyaje, yanatokea. Siri. Kuna vitu nyinyi hamwezi kufika kwa sababu hamna siri. Kuna level hamwezi kufika kwa sababu hamna siri. Kuna level ukifika lazima uwe mtu wa siri. Kwa nini Afrika haina viwanda? Kwa sababu wazungu wameficha kodi, siri ya mashine. Walimtisha hadi Nyerere, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa taifa hili. Mzee anaomba mashine za dhahabu, madini, hawataki. Wanampa masharti magumu. Watasoma wa Tanzania, madini hayaozi katika nchi, kwenye ardhi. Si ndio aliwajibu hivyo? Kwa nini? Kwa Ulaya inaishi kwa sababu ya nini? Ya viwanda. Viwanda kivipi? Wana siri, hawatoi. Mashine zimeanza kuja Afrika juzi juzi tu. Tena ni baadhi ya mashine, zile mashine za kutengeneza vitu sensitive, hawatoi kodi. Wewe ukianzisha jambo, yani sijui sisi tumerogwa na nani. Mtanzania una haja ya kumwambia wewe ni nani. Kaa naye tu kwenye siti, usafiri naye. Ndio maana hata wapelelezi wapataki shida sana. Niambie ndugu yangu, mambo vipi? Shwari? Uko poa? Simama basi. Muda mrefu. Mimi bwana naitwa IPM bwana. Naitwa John. Okay. Mwanangu yani nimekuangalia hivi na mshikaji wangu nilikuwa nasoma naye kama wewe. Mimi mwaka 2004 nikaferi mwanangu. Noma. Nilivyoferi nikaenda Kibasila. Hivyo sema Kibasila hapa nimekaa. Ile mwanangu hii serikali sielewi unajua? Lakini mwanangu Mbowe noma. Alafu mwanangu Magufuli ule wakati ule kaka anaongea kila kitu Mtanzania. Yaani ana siri. Kwa hiyo mambo ya watu wengi yanaharibika kwa sababu hawana nini? Hawana siri. Jifunze kuwa na siri. 70% ya unaowaambia wana chuki na wewe. Nani anapenda wewe uinuke? Nani?